Abigail Abby Chams ni miongoni mwa wasanii ambao na yeye pia yupo kwenye ile kundi la Samia Queens. Mambo?
Poa kabisa.
Jisikiaje kuwa miongoni mwa wenzako ambao mmeimba wimbo pamoja?
Vizuri sana. Yeah, it's been a great experience kufanya kazi na wasanii wote wa kike. It was really great.
Okay. Kuna wasanii ambao ni wamekutangulia, yani nikisema ni wakubwa kwenye majina, na ameongea pale katibu kwamba ni mara nyingi wanawake kufanya kazi pamoja ni changamoto.
Yeah.
Mmewezaje nyinyi, studio ilikuwaje, ama kila mtu alikuwa anaingia na rekodi kwa muda wake, ama mlikuwa mnafanya vipi?
Yeah, unajua kuna, I think watu wengi waga wanatengeneza hizi beef, yani huyu versus huyu, huyu versus huyu, lakini ni vitu ambao watu tu mashabiki wanatengeneza. Lakini kwenye studio it was a lot of love. Kulikuwa kuna upendo sana, ushirikiano sana, watu wanasaidiana kuandika, kuingiza melody. Yani ilikuwa kama familia tumekutana. It was really great. It was fun.
Okay, wewe nani ulikuwa una combination naye nzuri? Yani mlikuwa friendly mkiwa studio, hata kwenye kuandika lines anakuambia toa hiki, leta hiki.
I don't know, like everyone. Yani like kila mtu alikuwa na just playing their own little part. So it was, yani siwezi kusema kama kuna mtu mmoja kwa sababu hata ukisikiliza nyimbo kuna baadhi ya sehemu kuna sauti nyingi yani zimeingizwa pamoja. Kwa hiyo a lot of the times tulikuwa tunafanya pamoja all together. So it was great working with everybody.
Nice. Katibu ndo amesimamia project. So far mtakuwa mnafanya shughuli wote kwa pamoja ama mtakuwa mnafanyaje kazi?
Yeah, honestly sijui kama naweza kusema sana juu ya project hii, lakini what I know ni kwamba kama Samia Queens, wasanii wote wa kike tuliofanya hii nyimbo kwenye project yoyote ambayo itakuwa inahusiana na UWT ama hii Samia Queens, wote tutakuwa pamoja.
Nice. La kumalizia, niliona Instagram uliposti unapika ugali na ukasema sasa nimejua kupika ugali.
Ndio.
Unaweza kupika ugali?
Ndio, mimi ninaweza kabisa kusonga na ingredients zangu zote kwa sababu mimi ni mtu nikipewa challenge lazima nifanye. Watu walini challenge sana, hawezi kupika ugali, nikasema aha, hawajui mimi binti wa Kibondei, nitaenda tena, nikaenda Tanga kujifunza, nimejifunza vizuri.
Na umesema na ingredients zako. Kwani ugali una ingredients gani?
Ah, zamani si wewe ndio ulinifanyia ile interview, wewe unakumbuka zile ingredients?
Ambao ni nini na nini? Maji. Sasa hivi unajua kuchanganya nini na nini ili utoke ugali?
Najua watu wengi ni maji na ugali, lakini mimi kusema ukweli, ukiweka Blue Band, mimi nasema ukweli na Mungu ni shahidi, inakuwa soft vizuri. Ukiweka bado ninaweka.
Bado ugali wako unaweka Blue Band. Huo ugali ni wa namna gani?
Itabidi nikutengenezee siku, maana nikielezea labda huwezi kupata ile picture.
Imekuchukua muda gani kujifunza kujua kupika ugali?
Mimi ni quick learner, kwa hiyo haikuchukua muda sana.
Okay, sawa, pole. Haikuchukua muda, ni kama miezi miwili mitatu. Ni mama alikufundisha, ni wewe mwenyewe ulijifunza ama ilikaaje?
Wewe jua tu kwamba nilifanya homework yangu nikajifunza na nimefanya vizuri. Siku nyingine nitakutengenezea.
Okay. Sawa, na project zako so far zinaendelea. Tuliona uliachia video na mmoja wa msanii ambaye pia naye anafanya vizuri, alicheza kama video king kwako.
Yeah.
Ilikuwaje kumconvince wewe video king na yeye tunajua tayari ni msanii?
Yeah, it wasn't hard at all kwa sababu ni nyimbo ambayo Milele ni nyimbo ambayo inaongelea wa vijana ambao wanapendana wafu wanakuwa mpaka wanakuwa wazee milele. Kwa hiyo nilitafuta mtu ambaye ni kijana pia kama mimi ambaye asingekuwa shy kwenye kamera, na kwa sababu ni msanii mwenzangu, kuwa kwenye kamera kwake sio shida sana. Kwa hiyo niliongea naye, he was cool with it and it was great like chemistry.
Ilibaki tu kwenye video, maana kuna mwanzoni zilisambaa picha au ukampata mwenza mara nini.
Jamani, no, ni video tu, yani he's a good friend of mine, msanii wangu mwenzangu, na tuna nyimbo pia tumefanya pamoja zitatoka karibuni. Kwa hiyo yeah, it's just strictly artistic.
Mimi ni fan of you, naipenda sana Milele na naisikiliza nayo kwenye simu yangu. Una feedback yoyote wa huo wimbo umefanikiwaje so far ushare na watu?
Yeah, imefanya vizuri sana. Unajua Milele ni nyimbo sana ya upendo. Kwa hiyo imetumika sana kwenye maharusi. Yani kwenye most of those harusi that have been coming by, it's a song that has been like used a lot kwa sababu it talks about penzi letu liwe la milele. So namshukuru Mungu imepokelewa vizuri, especially na watu ambao wanapendana na ilikuwa ndo hao wamelengwa that song. So yeah.
Na msanii uliyemtumia kwenye video ni msanii ambaye yuko chini ya Aba yule yule wa Marioo ambaye ni meneja wa Marioo, na watu walijua na Marioo mna shida. So far mnaendeleaje? Mko sawa ama nini kipo?
Mimi sina shida na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi ningesema tu everything from my side iko sawa. So sijui, siwezi kumwongelea mtu mwingine, lakini mimi niko sawa.
Would you like to speak about ile uliongea kwenye Insta story yako?
No, thank you.
Basi sawa, hamna neno. Shukrani sana.
Asante, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.